Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili. Wito huo umetolewa na mdhamini tume ya mipango serikalini Hamis Isa Mohamed kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masudi huko ukumbi wa Makonyo Chake Chake katika ufunguzi wa mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu iliyoandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani kisiwani Pemba iliyoenda sambamba na kambi maalumu ya matibabu kisiwani humo.
Tuwe wazalendo wa kweli, lazima vijana wetu tuwalee katika mtindo wa Qur'ani. Tukiwalea katika misingi hiyo ya Qur'ani, tutapata madaktari bingwa kutoka kwao hao. Na niwaambie wale watu ambao wamehifadhi Qur'ani wasikae upande huo tu, waje kwenye upande mwingine, ili twende tukapate mainjinia walio bora waliohifadhi Qur'ani, twende tukapate marubani walio bora waliohifadhi Qur'ani.
Amesema endapo jamii itafanya hima katika kushajiisha na kuendeleza neno la Qur'ani, basi hakuna aina yoyote ya madhara na uvunjifu wa maadili utakaotokea. Awali mkuu huyo ametembelea kambi ya matibabu iliyoandaliwa na jumuiya hiyo na kuwapongeza kwa kuandaa matibabu hayo, huku akiahidi serikali itaendelea kuunga mkono juhudi zao hizo za kuisaidia jamii kiafya.
Kama serikali tunasema tunakuungeni mkono na chochote ambacho mnakiona mnakihitaji kinawezekana, basi tuambie. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba kimefanikiwa, kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya kuhudumia jamii. Sasa tukipata watu wengine ambao tunasema wako nje ya serikali lakini wako tayari kuhudumia jamii, hawa tunasema ni sehemu ya serikali.
Amiri wa Jumuiya ya Qur'ani Pemba Sheikh Ali Bakari Faki amesema mashindano hayo ya juzuu 30 ni fainali baada ya kupita mashindano mengine ya kanda mwezi uliopita.
Jambo kabla ya kwenda mbele, kutokana na umuhimu wa jambo hili ambalo tunaenda nalo la kuhifadhi Qur'an, swala zima la kuhifadhi Qur'an kunampa nguvu anayehifadhi Qur'an kuweza kufanikiwa kwa 100%.
Daktari mkuu wa kambi hiyo kutoka Jumuiya ya Afya Bora Tanzania Dr. Hadija Said Ibrahim amesema zaidi ya watu 300 wanatarajiwa kupatiwa matibabu ya magonjwa mbalimbali katika hafla hiyo, huku kambi nyingine kubwa ikitarajiwa kufanyika mwezi wa Disemba mwaka huu.
Wananchi takriban 300 na mpaka sasa tumeshavuka namba 200. Watu mwitikio umekuwa wa kuridhisha. Ni kuanza kufanya kuweka kama msingi wa kambi kubwa ambayo tumetegemea inshallah tutaifanya mwezi wa 12 tukishirikiana na hii jumuiya ya TAHFIDH L-QURAN hapa Pemba.
Aidha, wananchi waliojitokeza katika kupata matibabu hayo wamesema licha ya huduma kuwa nzuri, lakini bado kunahitajika kupatikana matibabu bora na madaktari bingwa zaidi, hasa wa maradhi ya kina mama ambayo yamekuwa yakiwasumbua wengi. Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.